Okay. Mimi sina tatizo na opinion za watu kwangu mimi kwa sababu najua thamani yangu, najua value yangu. Kwa hiyo sijawahi kuwa na tatizo na opinion za mtu yoyote kwa thamani yangu mimi au kwangu mimi. Sijui yeye labda ananiwaza sana ndio maana anakuwa ananisema, lakini it doesn't bother me, honestly. It does not bother me. Lakini mimi naweza nikamadvise kwamba hatakiwi kufocus kwa game ya mtu mwingine. Hatakiwi kufocus kwa Rosa Ree amefanya nini leo mimi nitafanya nini. Rosa Ree ameimba nini leo mimi nitaimba nini nimpite Rosa Ree. Hatakiwi kufocus hivyo. Mimi kama Rosa Ree nina focus on game yangu ya jana. Nilifanya nini jana, kwa hiyo leo nitafanya nini kizidi cha jana. Ndio hivyo mimi ninavyoishi na ninavyofanya game yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikamadvise kwamba if you want to make it, you need to focus on your own game. You have to focus on you, not focus on someone else's game in order for you to make it. Kwa hiyo, yeah. Mi sifanyi mziki kwa kubattle. Sifanyi mziki kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote. Na battle hazina hela. Kwa hiyo mi nafanya mziki kwa ajili ya ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho kinaniingizia mi hela, ni biashara kwangu mimi. Kwa hiyo sifanyi mziki wa hivyo mzee. Kwanza kabisa ngoja nikuache hapo, nikuachishe hapo. Sijawahi kumrushia female yoyote maneno. In fact mimi niliwa allow kina Stosh kuwekwa kwenye nyimbo yangu ya Hola Hola. Hola Hola was my song. Nikaambiwa kwamba female rappers wenzako wanataka, kuna project imekuja na Mami Baby, wangependa kuingia kwenye nyimbo yako. Unaonaje? Tukadiscuss na Nahreel, nikakubali kwamba rappers wenzangu wa kike waingie kwenye nyimbo yangu. Kwa hiyo mimi nikiona hivyo naona kwamba kwa kweli kwangu mimi it's something ambayo ni ya kipumbavu, naweza nikasema, kwa sababu tunatakiwa tu support each other tufike sehemu fulani ya juu, sio tuanze kutafuta battle. Battle hazileti hela mzee, hazina manufaa yoyote.